Sema asante. Aliwatoa mbali sana. Akawaambia ukiwa uchi bila Yesu wa Manuel siona. Ulikuwa huko hivyo. Akaleta tu extra. Umeona tu. Yeye haoni hapa ni kitu. Na anasikia amejiweza. Na wewe nikakwambia ukafunuliwa macho. Ukaonyeshwa njia. Ukawekwa kwa mwangaza. Ukakalishwa ndani. Ukaitwa wa mwenyewe. Sasa ule unajua ana mwenyewe. Ni kondoo bado linasuru kuikata minyororo. Na wakurudisha mnyororo bado. Na sasa unajua wakiingia hivi anaona. Unaona mami, kumbe unaweza kuwaingiza waone kuna utakatifu na kuna pahali nzuri. Si wametoka kwa kiroho wakaja kuingia wapi? Waone kuna utakatifu. Siku moja mwenye kuwaingiza hapa ama ile kuwaleta hapa, siku moja ataingia ndani na atakwambia siku hilo uliona wasichana wakicheza, mmoja alikuwa mimi, na nimeamua leo niko na nyinyi. Sasa ni neno tulienda kutupa ndoano, tulipotupa ndoa. Sasa unajua ndoano inaleta chura, unaweza shika nyoka kwa ndoano, usikie uzito kabisa, furaha umeshika samaki. Ukitupa nje unakuta ni nyoka inakukujia. Sasa hii ni ndoano tulienda kutupa na ikatoa hizo samaki na zimerudi kwa Yesu iko anajua ndoano gani itakuwa imeleta. Ya watoto wamezaliwa na watu, mama yake anafikiriaje? Anafikiriaje? Hata wewe ukicheza mchezo kama hiyo, ucheze toka asubuhi mpaka jioni, unaweza pona siku ile? Unashika ni kama utachezako ingine, kama utachezako ingine, ulifanya oda na ni mapishano, unataka kupata kikombe. Hiyo ni example nilitaka kutoa kwanza. Kuna wale wamepotea, neno liwaingie, waingie mpaka hapa, wasiseme walifunguliwanga keti. Nimewawacha mpaka Yesu wangu akasema sasa wametoka toa hii zile. Ukifukuza watu kama hao upati raha, unaua watu wako. Watu kama hao wacha waingie na malaika zao zile, wakicheza ile malaika anakatalianga kwa nguvu, na pepo yao inasema mimi siingii, anaingia. Siku moja utamkuta tu ako ndani yenu. Sasa hiyo ni ndoano, ni watu wanapita wanasema na huyu mama sasa amewacha mashetani gani tunacheza kwa geti gani? Wengine wanajigonga miguu, wengine sasa imekuwa sanamu. Sisi Mungu ametuficha hatuonekani, wala anaonekana ni gani? Hiyo ndio Injili, hii ndio Injili. Kule mmeenda mmestua, kama watu wanapita kule wamenyezewa, hata hawezi jua kama ako na Yesu. Mkikuta walikuwa wanaangalia kama wageni, kama wale mko lipara na nyinyi ni wa Yesu. Sasa mkawaumiza, mkawachoma na mwangaza mpaka mtu anaangalia mpaka anajigonga, anasema na wamevaa vizuri na ni wengi, ndio wale mpaka kule. Na unajua mtu anasema ni mama assembly wa kanisa ingine, ndio wale mpaka kule, bana ni wengi na wamenona, hapo wanakula nini? Mama yetu anaimba tu akisema huyu ni mama wetu, si wenu peke yenu. Kwa hivyo na ile inafanyanga, wachie mlevi wimbo yako acheze, mwachie tu, asiseme ulinifukuza, asiwe kinga, usiwe kinga yake. Hiyo mwenyewe unajua ni wangapi wamepita hawakupoteka ni hawakupata nafasi ya kukata migongo hivyo. Kule ukicheza hivyo utalala Pesa ingine tena. Kwa hivyo tulikuwa tunasoma kitabu kilisema tushangilie, tusione uoga. Mumeona wale wanashangilia bila uoga, mpaka wakameza hawa, wakashindwa kuimba hawa. Mungu akasema haya, wacha wacheze mbele yenu, muone vile wananipenda na siwafanyiangi vile nawafanyia. Waliwameza nani? Waliwameza, mtu anacheza sasa kama mlevi, na mlevi amerudi kuwa kama mtu. Kaeni mkijua wanyuma wataenda mbele na mbele watatukuzwa Mungu. Ile kitabu ilisema tushangilie, ndivyo nilipata nikapeleka. Msidhani mmetupa Injili, mmeeneza, mmekuja na ndege za Bwana, mmebeba, mmejaza, mmeenda, hawajaenda empty. Wameenda wale wataenda kuua watu leo watalala mochari. Wale watatii wataona ufalme na wataokoka.